Naitwa Fatuma Kalunga.
My name is Fatuma Karunga,
Natoka New Haven, Connecticut.
and she's from New Haven, Connecticut.
Namshukuru Mungu sana kwa matendo makubwa ametenda juu ya maisha yangu.
I thank God for the great and mighty deeds He's done in my life.
Jana kwanza wiki tuliyosikia kama mtumishi atakuja,
The week that we heard the man of God was coming,
tumejiandaa na watoto kusema tutakuja hapa.
we prepared ourselves with my children to say we are coming here.
Yaani ni mpango wa Mungu amependa tufike hapa.
It was the plan of God for us to be here.
Namshukuru Mungu sana kwa kuona gisa tunamuona mtumishi wa Mungu live.
I thank God that now I can see him face to face.
I love you so much mtumishi.
Ninakupenda sana mtumishi.
Asante sana.
Ndiyo, wewe ni baba yetu wa kiroho.
You are our spiritual father.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa maana nilikuwa na matatizo mimi.
I thank God because I had so many problems.
Matatizo nilikuwa nayo, nilikuwa matatizo ya mgongo.
And the problems I had, my back.
Nilikuwa tatizo ya maumivu humu katikati ya viungo vya mwili.
And I had pain all over my fingers.
Sehemu yote katikati ya viungo vya mwili.
All over my arms, I had pain.
Hata hii wiki nilienda hospitali nikamwona dokta.
And I went to the hospital and I saw the doctor.
Dokta akapima, akachukua damu, akapima kila kitu, akakutana hamna ugonjwa.
And the doctor took blood and checked everything. And there was nothing.
Akapima mapafu, akapima kila kitu, hamna kitu.
And checked my lungs and checked everything.
Lakini maumivu yanaendelea.
But the pain continued.
Hapa kwenye mgongo utafikiri kuna siafu ndio ziko zinauma hivi.
And in the middle of my back, it's like there were little bugs that are moving in my body.
Nilikuwa siwezi hata kukaa.
And I couldn't sit.
Kwa kuikata nyumbani kwangu mpaka nitie kitu nyuma nikalie.
Even in my own house, I had to put like a pillow or something behind here.
Na jana sasa tulikuja kwenye ndege, nilikuja na kitu msego fulani nilikuwa naweka nyuma ya mgongo.
So yesterday we flew. I had to put something on my back when I was sitting on the plane.
Lakini leo sasa mtumishi wa Mungu anasema
But today, as the man of God was speaking, he said there are people who are facing problems in their back, all over to their waist.
aseme kuna watu wana magonjwa ya mgongo kuanzia huku kwenye huku kote, kwa maana mgongo ulikuwa ukiniuma, nashika huko kote, nashika na nyoka kote huku.
Because I had pain all over on my legs as well.
Na sasa nilikuwa nimekuja nasimama kule nje, nilikuwa nasikia nataka kuanguka kupitia maumivu nilikuwa nayo.
And I was standing back there. And I could feel the power of God. I was about to fall, and even the pain that I had.
Lakini sasa mtumishi alisema tu, nikasikia ile maumivu yote yanakuwa kimya.
But when he spoke, and the pain left right there.
Mpaka hivi naweza nikasimama hata muda mrefu.
Even now I can stand for a long time.
Namshukuru Mungu sana.
I thank God so much.
Nimesema nisiendi bila kumtukuza Mungu.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen. Asante.
Asante sana.
Jambo lingine la kumshukuru kidogo.
One more thing.
Namshukuru tena Mungu.
I thank God very much.
Nilikuwa namfuatilia mtumishi kwenye YouTube.
I was following the man of God via YouTube.
Nilikuwa na ugonjwa wa kichwa ulikuwa ulinifanya miaka 10 naumwa kichwa.
For 10 years, I had migraine headaches.
Kichwa kilikuwa kikianza kuniuma, kinafanya wiki nzima.
Constantly, my head was aching. The whole week, I would not be able to handle it.
Upande mmoja ngambo hii, sintakula, sintasinzia, nasikia nataka kutapika.
One side, I cannot eat. I cannot sleep. I feel like vomiting for 10 years.
Miaka 10. Ni saa mtumishi alikuwa kwenye YouTube, namfuatilia kila akianza kipindi mimi niko
When I was watching him on YouTube, every time he starts to preach, I follow.
anaongea kuna watu wanaumwa kichwa.
And he says, some people are facing problems with their heads.
Kuanzia huyo wakati ilikuwa mwaka huyu ulikwisha, mpaka hivi kichwa kiliisha.
It was last year. From that moment till today, I'm healed.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Mungu barikiwe sana.
God bless
Asante sana. Mpe Yesu makofi anapoondoka huyu dada.
you. Give Jesus a clap offering.